Steve akanitumia message, "Muna nakutafuta." Akaniambia nikupigie, akanipigia nikaongea naye, akaniambia huku mambo yanaendelea hivi hivi, yani yanavyoendelea, lakini sisi tuko upande wako. Ikiwa hapo mimi sijui na nilikuwa sitaki kuangalia nini kinaendelea, mimi ninachoangalia kwamba nimtafute nani, niongee na nani, nani anisaidie nani hivyo. Steve alivyokuwa ananielezea huku kinachotakiwa mwili uje Mwananyamala, na mwili ukisha ukuja Mwananyamala, wewe unavyosema, maana aliniuza kwanza mwili unatakiwa unakuwaje? Nikamwambia mimi nitaleta mwili, nishaleta mwili nitazika siku fulani. Sikumwambia tutaaga wapi na nini. Baadaye akaniambia kwamba huku wameongea wanachoomba Muna kwamba mwili uje ufikie Mwananyamala. Naomba na ile simu yangu, uje ufikie Mwananyamala. Mwananyamala nikamwambia nyinyi mnaongea kwenye vyombo vya habari, mnaongea hivi, mnanichafua, mnafanya vyote, lakini hamjui hata huyu mtoto anafikaje, hamjui hata huku nani atanisaidia, na huko kila mtu analalamika yeye ana uchungu na nini. Kwa nini hamnisaidii hata kusema kwamba mtoto huko anafikaje, mtoto huku itakuwaje na nini? Mmeniacha tu. Steve akanijibu kwenye voice note alizokuwa ananitumia baada ya kumtumia hiyo message, akaniambia Muna, hayo wewe usitake kuona nani hajafanya nani hajafanya, wewe tu fanya vile tulivyokubaliana na nini hivyo. Yaani usitake kujua nani kachanga. Si nikamwambia naumia kwa sababu nyinyi mnanichafua, lakini hakuna anayenitafuta wala kujua huyu mtoto tunamuhifadhi vipi au tunafanya vipi. Watu wanachangisha hawajui hata huku nahangaikaje, na mimi huku niliko ugenini. Siwezi kuongea kila kitu kikamridhisha kila mtu, lakini Mungu anajua kama Peter alinipa pesa. Anajua. Nimeokoka, nampenda Mungu na bado nitaendelea kumwamini Mungu na bado nitaendelea kusimama kwenye ukweli kwamba Patrick babake ni Casto. Kwa hiyo sina kitu kingine cha kuongea wala sina jambo lingine la kuongea, ni Mungu mwenyewe atanitetea huko mbele.